Watatu, maana washindi ni watatu, vijana walikuwa 9, tunataja washindi watatu kutoka chini. Mshindi wa tatu juzuu moja ni Rumaisa Salmin Masoud, amepata alama 97.5. Rumaisa Salmin Masoud 97.5.
Juzuu Juzuu moja leo.
Moja. Ndio.
Tayib. Pamoja na hayo yote ni kuombeni mama zetu Bi Mariam Mtambo, mwenyekiti wa JUWAKITA mkoa, tafadhali tusogee mbele na sisi kina mama. Mtoto wa kike atakwenda kuchukulia kule, wa kiume atachukulia huku. Haya ni mawazo na maoni ya mheshimiwa mgeni rasmi. Hivyo ni kuombe Bi Mariam Mtambo, Bi Khadija Saidi Makata, Bi Fatma Kikides pamoja na Bi Khadija Yusuf, ni kuombeni tusogee mbele kwa ajili ya kuweza kukabidhi zawadi kwa ajili ya mshindi wetu, mshindi wa Sheikh Katungunya, mshindi wa kwanza huyu
Mshindi wa tatu, tumetaja mshindi wa tatu juzuu moja ambao walishiriki tarehe 10 mwezi wa tatu, naye ni Rumaisa Salmin Masoud, amepata alama 97.5.
Nikabidhi mapema. Yuko wapi Sheikh? Sheikh huo unanipa mapema.
Mshindi wetu wa pili
Huyo
ni kijana Hamad Omar Hamad, juzu moja hiyo, amepata alama 97.75.
Mshindi wa pili. Mshindi wa kwanza zawadi yake ni shilingi 300,000. Takbir. Mshindi wa pili zawadi yake ni shilingi 350,000. Takbir.
Mshindi wa kwanza katika juzuu moja ni kijana Yusra Shaaban Mbegu, amepata alama 98.
Yusra anapata zawadi ya shilingi 400,000. Takbir.
Tunakuja juzuu tatu, vijana walioshiriki tarehe 10 mwezi wa tatu. Mshindi wetu wa tatu ni Ruqayya Abdallah Muhammad, amepata alama 96. Alama 96.
Sijui ndio
Ruqayya Abdallah Muhammad.
Juzuu tano.
Kalamu nyekundu.
Mshindi wa tatu.
Juzuu tatu.
Juzuu tatu. Mshindi wa tatu zawadi yake ni shilingi 300,000. Takbir.
Mshindi wa pili juzuu tatu ni kijana Aufi Said Ali, amepata alama 96.25.
Zawadi yake ni shilingi 350,000. Takbir.
Na mshindi wa kwanza juzuu tatu ni binti huyo Mariam Mustafa Uthman, amepata alama 97.
Zawadi yake ni shilingi 400,000. Takbir. Naam.
Katika walioshiriki tarehe 10 mwezi wa tatu wapo wa juzuu tano. Tunaanza na mshindi wa tatu juzuu tano, naye ni Muhiddin Saleh Muhiddin, Amepata alama 96.5.
Zawadi yake ni shilingi 400,000. Takbir.
Mshindi wa pili juzuu 5 ni Mukhtar Said Matika. Mukhtar Said Matika amepata alama 96.75.
Mukhtar, zawadi yake ni shilingi 500,000. Takbir.
Na mshindi wa kwanza juzuu 5 ni kijana Uthman Miraji Urembo, amepata alama 97.
Mshindi wa kwanza Uthman, zawadi yake ni shilingi 600,000. Takbir.
Tarehe hiyo hiyo tarehe 10 mwezi wa 3 walishiriki vijana wa juzuu 10. Watatu wao ni kijana Muntasir Ali Abeid. Muntasir Ali Ubaid amepata alama 96.5.
Zawadi yake ni shilingi 500,000. Takbir.
Mshindi wa pili juzuu 10 ni Amran Hamad Ali. Amran Hamad Ali amepata alama 96.75.
Zawadi yake mshindi wa pili juzuu 10 ni shilingi 600,000. Takbir.
Na mshindi wetu wa kwanza juzuu 10 ni Abed Najim Abed. Ubaid Najim Ubaid amepata alama 97.75.
Zawadi yake mshindi wa kwanza juzuu 10 ni shilingi 700,000. Takbir.
Sasa tunakuja akina mama ambao walishiriki mashindano ya Qur'ani kupitia taasisi ya Ashabul Kahfi tarehe 3 mwezi wa 3 mwaka huu 2024. Nao wako makundi juzuu 3, 5, 7. Pata alama 91.5.
Haya kina mama sasa. Zawadi ya mshindi wa tatu ni shilingi 200,000. Takbir.
Mshindi wa pili kina mama juzuu 3 ni Ziada Saleh Kondo. Ziada Saleh Kondo, huyo ni Khawlat Muhammad.
Mshindi wa pili zawadi yake ni shilingi 250,000. Takbir.
Huyo mshindi wa tatu, wa pili yuko pembeni yake. Haya, sogea Bi Ziada Saleh Kondo.
Naam.
Mshindi wa kwanza juzuu 3 kina mama ni Mrashi Vuai Hamad, amepata alama 98. Mrashi Vuai Hamad alama 98.
Zawadi yake mshindi wa kwanza kundi la kina mama juzuu 3 ni shilingi 300,000. Takbir.
Juzuu 5.
Naam.
Juzuu 5, mshindi wa tatu ni Naima Abdallah Juma, amepata alama 97.
Naima mshindi wa tatu juzuu 5 kina mama, zawadi yake ni shilingi 250,000. Takbir.
Mshindi wa pili juzuu 5 kina mama ni Fatma Hemed Ali, amepata alama 98.
Fatma Hemed Ali.
Zawadi yake Fatma, mshindi wa pili juzuu 5 kina mama ni shilingi 300,000. Takbir.
Mshindi wa kwanza juzuu 5 kina mama ni Hadia Abdallah Salim. Hadia Abdallah Salim amepata alama 99.5.
Juzuu 5 mshindi wa kwanza kina mama, zawadi yake ni shilingi 350,000. Takbir.
Juzuu 7. Mshindi wa tatu juzuu 7 ni Ummu Kulthum Uthman Khatib. Ummu Kulthum Uthman Khatib amepata alama 96.
Zawadi yake ni shilingi 300,000. Takbir.
Mshindi wa pili kina mama juzuu 7 ni Sabra Nauman Abdurrahim. Sabra Nauman Abdurrahim, itakuwa ni Nauman.
Mshindi wa pili
alama 96.5.
Juzuu 7 kina mama, zawadi yake ni shilingi 350,000. Takbir.
Mshindi wa kwanza juzuu 7 kina mama ni Amina Qasim Faki, amepata alama 99.
Mshindi wa kwanza juzuu 7 kina mama Amina, zawadi yake ni shilingi 400,000. Takbir.
Tunarudi sasa juzuu 30 ambao walishiriki leo hapa. Ni binti
Juzuu 20
20 hamna. Sikupewa. Kama ipo lete. Au katika zile mwanzo.
Tuliishia juzuu 10 kwa vijana.
Muhammad Yusuf Salum amepata alama 96.4.
Muhammad mshindi wa tatu, zawadi ni shilingi 600,000. Takbir.
Mshindi wa pili juzuu 20 ni kijana Abdul Hafidh Muhammad Abu Bakr. Abdul Hafidh Muhammad Abu Bakr amepata alama 96.5.
Zawadi yake mshindi wa pili ni shilingi 800,000. Takbir.
Na mshindi wa kwanza juzuu 20 ni binti Halima Khamisi Mbaruk amepata alama 96.75.
Zawadi yake mshindi wa kwanza juzuu 20 ni shilingi 1,000,000. Takbir.
Allahu Akbar. Juzuu 30 walioshiriki leo ndani ya ukumbi huu wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Mshindi wa tatu ni binti huyo Somoe Abdallah Ndabarasa. Somoe Abdallah Ndabarasa amepata alama 98.25.
Mshindi wa tatu juzuu 30, zawadi yake ni shilingi 1,000,000. Takbir.
Allah. Mshindi wa pili juzuu 30 ni kijana Amiri Maulid Dundo. Amiri Maulid Dundo amepata alama 98.5.
Amiri mshindi wa pili juzuu 30 Zawadi yake ni shilingi 1,300,000. Takbir.
Na mshindi wetu wa kwanza katika juzuu hizi 30 kwenye mashindano yetu yanayosimamiwa na taasisi ya Ashabul Kahfi, Mwenyezi Mungu ahifadhi sana, ni kijana Abdallah Othman Shaweji. Abdallah Othman Shaweji amepata alama 99.
Mshindi wa kwanza juzuu 30 Abdallah, zawadi yake ni shilingi 2,300,000. Takbir.
Allahu Akbar.
Takbir. Takbir.
Hayo ndiyo matokeo ya leo. Kama kuna mapungufu basi ni udhaifu wa sisi majaji, na ukamilifu ni wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa uzuri wa bahati, kila kijana amempita mwenzake maksi ndogo ndogo kama alivyosema Mheshimiwa Jafo. Wote wameshinda na wote wamefanya vizuri. Niwape bishara kwamba matokeo haya yapo, na kama mtu atataka tumsaidie zaidi, na huo ndio utaratibu wetu, huwa tunakaa na vijana kuwasaidia pale walipokosea, kwa sababu lengo la mashindano sio tu kushindana, lengo lake ni kwamba asome vizuri ili aweze kusomesha vizuri. Kwa hiyo vijana wote hawa kwa uwezo wa Allah, kwa nafasi watakazokuwa nazo, tutakuwa tunakaa nao kuwaambia wewe ulifanya vizuri, lakini kuna mahala kidogo ulikosea kosea. Wafaqana Allah wa iyyakum lima yuhibbu wa yardah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.